Ya Moi jijini Eldoret. Cheptegei alipata asilimia 80 ya majeraha mabaya ya moto mwilini mwake, majeraha yanayoripotiwa kusababishwa na mpenziwe Dickson Ndiema ambaye pia yupo hospitalini humo akiuguza majeraha sawia.
Jamii na jamaa zake marehemu Rebecca Cheptegei, mwanariadha wa Uganda, wamepokea habari za kifo za Cheptegei kwa huzuni tele. Daktari Kimani Mbugua, mkuu wa idara ya chumba cha wagonjwa mahututi, akisema kuwa madaktari walifanya kila wawezalo kuyaokoa maisha ya Cheptegei.
She had a severe percentage of burns, which unfortunately led to multi-organ failure.
Mbugua anasema ombi la kumpeleka Cheptegei Nairobi kwa matibabu zaidi ilikataliwa na madaktari kwani hali yake haingemruhusu.
Kitu, we had everything available, so kumpeleka Nairobi kwa maoni yangu haingeleta manufaa zaidi, na pia hali yake ilikuwa mbaya.
Mamake Cheptegei alishindwa kujizuia.
Uma tu serikali Endebess town, hiyo mtu naletanga watu hiyo boma ya mtoto kuchunga hiyo boma, lakini sina nini.
Wangeendelea kuangalia kwa haraka, labda hii maisha ya mtoto haingekuwa hivyo. Na zaidi nikalaumu OCS ya Endebess na deputy ya Kinyoro, kwa sababu hawa ndio walipeleka maneno hivi wakitetea kijana.
Wanariadha vilevile walimwomboleza Cheptegei kwa mwanariadha shupavu. Cheptegei ni miongoni mwa wanariadha waliowakilisha taifa la Uganda katika mbio za mita 10,000 za wanawake katika michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024. Elvis Kosgei, KTN News.
Makiwa na Mola haifariji familia ya Cheptegei ambaye ameaga dunia mapema leo hii. Tuangazie masuala mengineyo ambayo ni ya kutia moyo katika maafisa wa polisi, ambapo Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi NPSC imewaongeza polisi mshahara kama ilivyopendekezwa na jopo lililoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga.